Again, this is Mpole Show. Remember, ni show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja na pia inaleta jamii yote pamoja. Na leo tuko hapa tumetembea Nairobi, ambayo tuko Roysambu, ambayo tumetaka kujiuliza maswali kadha wa kadha ambayo inatuathiri sisi vijana na pia wanandoa. So nataka tujiulize tu, je, mapenzi ya kweli yapo? Na leo tuko hapa na dadangu ndani ya show. Nataka tujue kama yeye ame experience hii mambo ama hapana. So wacha tuende kwa dada yetu tuone atasema aje kama mapenzi ya kweli yapo ama hayapo. Aziza mambo, aukaje?
Poa. Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory Makena.
Unaitwa Glory Magena.
Yeah.
Yeah, so ulikuwa tunauliza, kumbuka ya kwamba wanasema ya kwamba mapenzi ya kweli sijui yapo ama hayapo. So we kivyako, je, mapenzi ya kweli yapo?
Hapana.
Hayapo. So labda unaeleza mpenzi mtazamaji pale, mbona haya mapenzi ya kweli hayapo?
Siku hizi vijana kwa wingi wanatuchezea na kwa wingi sasa unaweza kuta ako na huyu, ako na ule mwingine, sasa unakosa hadi kuamini kama, yani unakuta kabisa hakuna mapenzi ya kweli.
Ehe. Ehe. Oh, so wewe unajaribu kusema ya kwamba mapenzi ya kweli hayapo juu ya vijana wengi sasa wameanza kuchezea wasichana. Unaona akona huyu leo, kesho akona huyu mwingine.
Eh, ndio.
Kumbuka kwamba amesema ni kweli mapenzi ya kweli hayapo kwa ajili ya kuchezeana. Vijana wanachezeana sana kwa uhusiano wao. Na kumbuka ya kwamba tumekuwa na Makena ndani ya show ya kwanza na tuko hapo na vijana wengine hapa ndani, nataka tuwaulize nao watasema aje. Kwa sababu yeye amesema ya kwamba ni kwa ajili ya kuchezeana. So nataka tuulize hapa maboi wengine wako hapa, nione hapa kuna vituko mingi hapa, aje tuone nao wanasema aje. Habari zenu? Mkaje?
Salama salama.
Eh, mkaje? Yeah. So niko tunauliza ndugu ya mambo. Unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Wanyama.
Unasongea kwa sauti kidogo ndio mpenzi mtazamaji aweze kusikia.
Oh, naitwa Wanyama.
Unaitwa Wanyama.
Yeah.
Yeah, so niko tunauliza nikitembea nikiuliza kwa kwamba kuna ama kwa kivyako kuna mapenzi ya kweli?
Naam, kunayo.
Kuna mapenzi ya ukweli?
Kunayo kabisa.
Of course unajua nimesema mwingine akasema mapenzi ya kweli hayapo. So unaweza nieleza reason ama nini ambayo inaweza fanya ukasema mapenzi ya kweli yapo?
Na mapenzi ya kweli yapo iwapo una pesa. Sababu siku hizi mapenzi yananunuliwa na pesa.
Ehe. Oh, unasema sasa mapenzi ya kweli yapo kama uko na pesa.
Kama una pesa, hela za kutosha, manake hawa wasichana, hawa dada wa sasa hivi wanakupenda sababu ya pesa zenye uko nazo.
Ehe. Sasa hiyo wanapenda pesa zenye uko nazo, ndio unasema mapenzi ya kweli yapo.
Yeah. Yeah, mapenzi ya kweli yapo. Yeah.
So unasema tu juu ya pesa. So kumbuka kwamba amesema kwamba mapenzi ya kweli yapo kama uko na pesa.
Yeah.
Kama hauna pesa, bila shaka hauna mapenzi kamwe, hauna mapenzi.
Naam.
So nimeshukuru sana Wanyama. Na nimeshukuru sana kwa hiyo point yako ambayo amesema.
Asante.
So sijui kama ni mapenzi ya kweli. Unajua wewe umesema ni kama huna pesa hujapendwa.
Hujapendwa.
So
Manake Mswahili alisema ama wale wahenga walisema nothing comes on a silver plate.
ehe. Ehe.
Na wanawake wa saizi wanataka wanaume wale ambao wanavyo, si wale ambao hawana.
Ehe. Ni ukweli.
Mkono mtupu haulambwi.
Unajua Wanyama, wacha nikwambie, unajua kitambo ulikuwa na mapenzi ya kweli. Msichana wa kitambo alikuwa anapenda mtu bila pesa. Yaani mtu alikuwa anapendwa bila pesa.
Naam.
Walikuwa wanalala chini. Unajua unanishangaza ya kwamba ukiniambia sema mapenzi ya kweli yapo kama uko na pesa. So hiyo ndio, sasa ni ya kweli ama ni ya uongo?
Yeah. Ni ya kweli hayo.
Ni ya kweli.
Manake nowadays money buys everything.
Ehe.
Huh?
Oh, money buys everything.
Everything.
So hapo ni upendo, umenunua upendo.
Umenunua mapenzi na upendo.
Umenunua sana mapenzi, sasa hiyo si mapenzi ya kweli.
Yeah.
Sasa kama sasa na tuko na dadangu hapa ndani, wacha pia na yeye tuone asemaje.
Ni ya kweli.
Ndugu, habari yako dadangu?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Miriam.
Unaitwa Miriam. Miriam, kivyako, mapenzi ya kweli yapo?
Hakuna.
Ongea kwa sauti ili mpenzi mtazamaji pale hawezi kusikia. Unasema hakuna.
Hakuna.
Sasa hapa nataka nisikie. Mbona hakuna?
Mapenzi.
Yes, yes.
Okay, juu vijana na wasichana wanachezeana sana, kuhanyohanywa.
Oh, wanachezewa sana, kuhanywa hanywa.
Sasa nikuulize, haja gani upande kijana na kuna wasichana 10?
Uliza, Wako mako mako mako.
Ah, ah, haja gani?
Unasema ya kwamba ako na wasichana 10.
For real? Yeah.
Sasa ni ukweli hapo pia uko na una make sense. Hauwezi ukapenda kijana kama uko na wasichana 10.
Eh.
Ni ukweli sana. So unasema mapenzi hayapo, pia hauwezi ukaendana nayo kwamba hayapo, hayapo na hayapo.
Hakuna.
Hakuna.
Juu hata acha tu nikuchanue.
Ehe. Nichanue.
Usiwahi weka mtu kwa moyo wako.
Ati ugoje hapo hapo niliona kusikia.
Yo, niko na mpenzi.
Ati unasema nini?
Usiwahi weka mtu kwa moyo.
Usiwaweka mtu kwa moyo.
Eh, unampenda.
Oh. Sasa nikipata na mtu niweke kwa moyo.
Yeah.
Nimpende tu kimdomo tu.
Ya, mkishakulana hiyo imekwisha.
Ati mshakula.
Si ndio? Hivyo ndio wanakuanga siku hizi iko hivyo.
Mako. Mako.
Watu wakishafanyana mapenzi kwisha.
Hembe, kumbuka atukisha hiyo mapenzi kwisha. We Miriam.
Ya, hakunanga ukweli.
Hakunanga ukweli, si ndio?
Kuchezeana, mademu wanapenda pesa, vijana wanapenda mashimo nyingi.
Sasa
Ah,
vijana wanapenda mashimo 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 mashimo, hawapendi shimo moja.
mingi sana. Hawapendi moja.
Wow, ni kumwaga mtama mbele ya kuku wengi, si ndio? Ni sawa. Nimeshukuru sana Miriam, na pia tuko na ndugu yangu ndani ya show. Acha nione yeye anasemaje. Ndugu yangu. Ah, mambo ndugu yangu.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ezra.
Unaitwa Ezra.
Yeah.
Eh, jina nzuri sana baba. Karibu kwa issue inaitwa Enny Mpole Show. Na nikuulizia tu maneno, kuulizia tu issue, na kuulizia tu kwamba kuna mapenzi ya kweli ama hayapo?
Asante. Mapenzi ya ukweli hayapo, kibinafsi naona hayapo.
Hayapo. Okay, kiwewe mapenzi ya kweli hayapo.
Yeah.
Mbona hayapo?
Kwa sababu
Mhm.
wakati huu mapenzi imetengwa katika
Eh. Ongea kwa sauti kidogo huyu mtu asikike.
oh, nilikuwa nachukuliwa hapa.
Eh. Eh, ni hapa.
Sasa mapenzi ya ukweli hayapo.
Eh. Eh.
Mimi ni sababu kwa sababu
Mm.
maisha ya sasa hivi yenye tunaishi, mtu kuona haswa wanawake hawa wasichana, madada wetu hawa, lazima akuchunguze una nini,
Mm. Mm. Mhm. Mm. Oh, unasema pia unasema labda sahi ni lazima sahi mwanadada ukimpata lazima akuchunguze uko na nini, kama hauna pesa ama unazungumzia nini?
basi atakuwa hafifu kwa kurespond, akupende jinsi unavyompenda yeye.
Ehe.
Huenda umempenda bila, lakini yeye anataka kukupenda kama una kitu, na basi ukikosa, utaona hiyo mapenzi inakuwa hafifu, hakupendi.
Mhm. Oh. Mhm.
Uh,
So pia unasema hayapo juu ya sahi wadada wa sasa siku hizi wanapenda kitu ambacho uko nacho.
hayapo kabisa. Yeah.
Ya, kwa Kizungu tunasemanga materialistic, eh? Remember hapo tunasema materialistic kwa nini? Kwa sababu mdemu mbaya tunapata siku hizi anapenda mtu kulingana na kitu ambacho ako nacho. So nimeshukuru sana ndugu yangu na nimepata point zako. Najua hapo penye huko mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba siku hizi wanasema mapenzi hayapo. Juu ya nini? Siku hizi wasichana wengi siku hizi ni materialistic. Once umepata msichana lazima aangalie kile ambacho uko nacho. Kama hauna kitu hatakupenda kamwe, lakini ukiwa na kitu ni pale atakupenda. Once ikiisha, mapenzi naisha. So mapenzi siku hizi ni kununuliwa. Love we buy. Remember, nothing comes on a silver plate. Let us meet to the next show. Tuone na itakuwaje, au sio? Bye.